Na mtazamaji wa Bienve TV, leo ni siku nyingine ambapo tumetembelea katika kambi ya wakimbizi Nyarugusu wilayani Kasulu mkoani Kigoma, ambapo tupo katika soko maarufu wanaliita katika kambi hii soko la Kariakoo, ambayo inapatikana katika vijiji vya P ya kwanza, O ya kwanza, M ya kwanza na M ya kwanza. Soko hili pia linajumlisha wafanyabiashara mbalimbali kutoka katika maeneo na kona tofauti tofauti. Lakini leo hii hapa tumekuja kupiga stori na braza yetu ambaye anajihusisha na biashara ya kuuza cover za simu pamoja na protector. Kukaribisha katika kipindi cha Maisha na Maendeleo. Mimi ni Gustavo Abubakari Meki, nyuma ya kamera yupo Kabaisa, na nitakuja nipige story na braza ambaye atajitambulisha kwa majina and then story ya kwetu itakuja kuendelea. Braza, vipi?
Safi.
Mzima kabisa.
Mzima.
Unaitwa nani?
Chiza Shabani.
Wewe unaishi wapi?
Zoni ya 9.
Zoni ya 9. Nakuona uko hapo unajishughulisha na biashara gani?
Mimi nauza kobe, protector, cover za simu zote, makava, ndo nauza.
Mtazamaji anatamani utupe story ya kazi yako, umeanza lini mpaka sasa hivi?
Mi kazi yangu nilianza mwezi wa pili tarehe 25 za mwezi wa kwanza ndo nilianza kazi hii.
Yeah. Ni mwaka jana au mwaka huu?
Mwaka wa 21.
Mwaka 2021.
Mwaka 2021 ndo nilianza hiyo kazi yangu ambayo nafanya hapa Kariakoo.
Okay. Vipi katika kazi yako hii hapa kuna management yoyote ambayo inakusupport ama ni nguvu kazi zako peke yako ama vipi?
Yaani nguvu zangu tu.
Okay. Na kabla ya kufanya kazi hapa ya uuzaji wa beti za simu, kuna pia earphones, kuna cover za simu kama ulivyosema. Kazi hii hapa wewe kama wewe umeshapata mafanikio yapi? Aidha ni maendeleo gani ambayo unaendelea kuyaona katika kufanya kazi yako hii hapa?
Yaani mimi nikiangalia mbele maendeleo naweza nikafanyikiwa kidogo lakini.
Okay. Aha. Kwa fupi kabisa naomba umwambie mtazamaji kazi hapa, aidha biashara yako hii hapa ya kurangua kobe, kuzitoa nje na kuzileta hapa, unazirangulia wapi?
Mimi kobe, battery cover, protector naingia Kasulu kuzirangua ndio zinatoka Kasulu.
Okay. Na bei ya kobe pamoja na protector pamoja na beti za simu, bei yake inakuwaje?
Protector naweka kwa 5,000, betri ya simu kubwa 10,000, ndogo 7,000, 8,000.
Ina maana mtu akitaka kuhitaji betri ya aidha, kuna betri za simu aina gani hapa?
Yaani hapa kuna betri, kuna hizo simu ambazo zinatoka kubwa Pop 2 kama FA, zile WX3 zote zipo, zile simu ndogo zote zinapatikana hapa kwangu.
Okay. Na maana kama vile Nokia, Itel na simu nyingine ndogo, betri zote zinapatikana hapa.
Hapa zinapatikana kwangu, kila aina ambayo unataka yote unapata.
Okay. Ni mambo yapi ambayo unakumbana nayo katika kule unakwenda kurangua biashara yako? Aidha ni magumu yapi ambayo unakumbana nayo, unakutana nayo katika kwenda kurangua biashara na kuzifikisha mpaka maeneo haya?
Yaani kienda kurangua, yani hakuna magumu ambayo nakutana nayo.
Vipi kwa upande mfano bei, ukahitaji mfano ukapeleka kiasi cha shilingi 500,000, kwa 500,000 hiyo ukataka wewe kama wewe upate mzigo mkubwa, alafu ikafika mara fulani yule ambao unamrangulia akasema hapana, bei yangu ya kuuza ni hapo. Vipi hili swala limekaje kaje?
Yaani kama hivyo tunaelewana, kama ananipunguzia tunaelewana, kanipunguzia au nikaenda kwa hiyo bei ambayo ameniambia.
Okay. Mfano mtu akanunua protector hapa, vipi ili kumbandikia nayo kwenye screen ya simu, inaomba tena mtu atoe hela ama ananunua tu na mwisho wa siku ndo unabandika mara moja?
Yaani akinunua protector vyote, yani namwekea kwa hiyo bei ya 5,000 tu.
Okay. Vipi kuna bei ya punguzo chini ya hiyo shilingi 5,000 ama vipi?
Yaani hapa kwangu bei ni hiyo hiyo 5,000, sipunguzi kweli.
Kwa nini usipunguze sasa?
Yaani bei ya kurangua narangua 4,500, ndio maana sipungui bei. Ndio hiyo bei inajulikana 5,000 5.
Okay. Ni watu gani ambao unashirikiana nao katika kufanya kazi zako ili kuhakikisha kwamba biashara zako zinaenda vizuri na kila ambacho unakitarajia wewe kama wewe unakipata kwa muda muafaka?
Watu ambao na
Unashirikiana nao katika hii kazi hapa.
Yaani hapa wapo.
Yeah.
Wapo hapa, kuna wawili hapa naona hapo. Bango ni mbili hapo.
Okay. Jamii kama jamii, aidha hawa watu ambao wanakuja kukununulia kobe, wanakuja kununua kobe hapa, kuna hizo taa naziona, kuna betri. Watu walikupokeaje katika ili eneo mara baada ya wewe kuja kuanzisha biashara hapa?
Yaani mara ya kwanza kuja hapa kuuzisha biashara, tulikuwa tunaanza kupeana urafiki na wao watu ambao wanakuja kunisholea.
Yeah.
Urafiki ukaendelea hivyo hivyo. Siku hizi washanizoea tena mimi nishawazoea sana.
Okay. Kwa jina lako vile ambalo lipo rahisi kabisa mtu aweze kukufahamu hata kama anatokea chini kule akataka aje apate protector, aiza betri ya simu, aiza kobe na biashara zingine ambazo unazifanya hapa. Mtu anaweza kutumia jina gani ili aweze kukupata kwa uharaka?
Yaani jina langu ni ile ile ambayo nilianzisha, Chiza Shabani ndio jina langu. Ukitaka kuuliza poti jina langu ndio hilo hapo.
Okay, vipi kwa mfano upande wa akataka kuhitaji namba za simu, mtu anaweza kafanyaje?
Yaani namba ya simu kweli simu yangu iliharibika, sijawahi kununua nyingine kweli, hapo siwezi nikadanganya.
Okay. Na ni ushauri gani ambao unautoa kwa wateja ambao wanafuata kununua biashara lakini pia na kwa jamii nzima ambayo imekuzunguka?
Rudia kwanza sijaelewa.
Ni ushauri gani ambao unautoa? Aidha ni advice gani ambayo unaweza ukaitoa kwa wale ambao ni wateja wanakuja kununua hizi biashara zako?
Yaani hao wanakuja kunisholea, mimi nasema yaani nashukuru sana kwa kuwa wananisholea sana.
Okay.
Ndivyo nataka kusema nashukuru. Hata na mimi nawahudumia vizuri kweli.
Okay. Na vipi unawezaje kutoa ushauri kwa wale ambao mnaenda kuwanunulia hivi vitu afu na nyinyi mnakuja kuuzisha huko?
Yaani hapo sina ushauri wa kutoa kwa hao watu ambao wana ushauri ambao nawapa ni mimi naenda tukapunguzana bei, ndio ushauri ambao naweza nikatoa huo. Yaani
Ina maana wawe tayari kuwapunguzia bei kwa vile ambavyo mnakuwa mnakwenda kurangua vitu kule mara kwa mara katika zile sehemu ambazo wao kama wao wanauzia vitu, si ndio?
Yeah.
Okay. Mimi nikushukuru sana kwa muda wako, lakini pia niseme asante kwa vile umekubali kufanya mahojiano mafupi na sisi.
Na mimi nashukuru, ndio hivyo, na mimi nashukuru kwa kunihoji vitu kama hivyo. Nashukuru sana mimi.
Okay. Mtazamaji wa Bienfait TV, mpaka hapa tukushukuru sana kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi cha Maisha na Maendeleo. Mimi ni Gustavo Abubakari Meki, nyuma ya kamera alikuwepo Kabaisa. Usisahau kucomment, kusubscribe, lakini pia share mara nyingi kadiri uwezavyo. Tukutakie kila laheri na mafanikio mema katika kuendelea kufuatilia mambo mbalimbali kutoka kwetu. Salute na siku njema kwako. Asante.